Mpendwa mtazamaji na unayenifuatilia mahali popote ulipo, nikukaribishe. Ni siku nyingine ya mwendelezo wa maombi yetu tulioanza nayo toka tarehe 1 mwezi huu wa 6. Ni maombi ya siku 30 ambao Roho Mtakatifu ameachilia kwetu ili tuweze kuomba mfungo wa siku 30. Nikukaribishe sasa tuweze kuanza tena kipindi cha leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe, mtakatifu, mfalme wa Israeli. Pokea sifa, maana unaishi, unamiliki, unatawala. Wewe ni Mungu mkuu, Adonai, Elishadai, Elohim, ni wewe peke yako Mungu. Majina yote mazuri yaliyobeba ushindi na nguvu yani yako peke yako Mungu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, maana wewe peke yako unaishi. Ni wewe Mungu wa kuokoa, ni wewe Mungu unayetupenda. Umetulinda usiku kucha, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Asante kwa ajili ya siku ya leo mpya nzuri uliyoifanya, nasi umetupa neema ya kuiona. Tulilala kama wafu, lakini umeruhusu pumzi yako tena iwepo ndani mwetu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba wa rehema, niko mbele zako, naomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mfuatiliaji huyu anayenitazama mahali popote alipo. Tunaungana mbele zako Mungu tukiomba toba, tukiomba msamaha mahali tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase, utuoshe kwa damu yako mfalme amani. Utuhurumie Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu, tupate kufaa tena mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa sababu umetusamehe, asante kwa sababu umetuhurumia, maana sisi ni wenye dhambi, hatufai kabisa mbele za uso wako, lakini wewe umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako nikikabidhi siku ya leo mikononi mwako, nikienda kinyume na kila kalenda za uovu, nabatilisha kila mashauri ya uharibifu, agenda za siri ambazo zimepangwa ili kuleta madhara katika maisha yetu. Ninabatilisha kila mikakati yote, navunja na kuharibu ila zao, mikataba yao. Neno yako linasema Baba kwamba mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Ila yoyote iliyokusudiwa siku ya leo naibatilisha, natengua na haribu uovu wao, maneno yao, mashauri yao, uovu wao, walichokinena chote ili kitupate, tunakibatilisha kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta na kuondoa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu uwe na sisi siku ya leo, utuongoze. Leo ni siku nyingine ambayo haijawahi kuwepo, wewe Mungu umetupa kuwepo, ikabebe baraka, ushindi na mafanikio na vitu vyema ndivyo vikawe juu yetu, maana umesema mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Mtazamaji unayenitazama na wewe unayenisikia, nikukaribishe sasa. Wewe unayetaka kumpa Yesu maisha, kabla ya kitu chochote hakikisha unajipatanisha na Kristo. Huwezi ukataka vitu vyake yeye ambaye mwenye navyo haumtaki. Taka vitu, mtake yeye ili akupe vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana amesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtake yeye kwanza ndipo atupe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Basi rudia na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba msamaha. Nihurumie Bwana Yesu, dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Ninakusihi Mungu wa rehema, mfalme wa falme, ukanisamee, ukanitakase, ukanioshe, maana imeandikwa katika Torati, vitu vyote husafishwa kwa damu. Naomba damu yako ikanisafishe, kanifanye kuwa chombo cha kufaa wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uwe pamoja nami, uniongoze, uniongoze niweze kutembea katika njia zako, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Najitoa kwa wako Yesu Kristo, nikutumikie tangu sasa na hata milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ninawaweka mikononi mwako nikikusihi Mungu wa mbinguni, uwaendelee kuwalinda na kuwatunza. Roho Mtakatifu uwe pamoja nao, kawasaidie kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo na wakabidhi kwako, amen. Mpendwa wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nikupongeze kwa sababu umechagua fungu jema.
Na hakuna sehemu iliyo sahihi kama hii uliyoichagua. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Wokovu sio dini mpya, usianze kutangatanga kutafuta kwamba natafuta sijui wapi. Kaa mahali ulipo, mwamini Kristo, tafuta neno la Mungu, omba, simama na ukue kiroho. Amen. Basi nikukaribishe tena sasa siku ya leo tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia tutakachoenda kukishughulikia siku ya leo. Tutaangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nasoma mistari tofauti tofauti ili kudhibitishia hiki ambacho tutakwenda kukisoma hapa. Matendo ya Mitume sura ya 23. Tutasoma kuanzia mstari wa 12, asema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao walienda kwa wakuu na makuhani na wazee wakisema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamuita akida mmoja akasema, mchukueni kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia. Na yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kidogo, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wamemuotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wasinywe hata watakapomuua, nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Hapa tunaona huyu Paulo ni mtumishi wa Mungu. Hawa watu wamejifunga kwa kiapo. Ukisoma hapo utaona na mashehe na nini, walijifunga kwa kiapo. Watu zaidi ya 40 wanasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tutakapomuua Paulo. Yaani kichwa cha Paulo kiwe kwenye mikono yetu. Ndio maana ndugu yangu, naposema tufunge na kuomba, usije ukafikiri ufalme wa giza wao hawafungi. Wanafunga na wao kuhakikisha wanaharibu kazi yako. Wanafunga na wao kuhakikisha hiyo ndoa inavunjika. Wanafunga na kuomba na wao kuhakikisha kwamba mtoto wako anaacha shule. Wanafunga na kuomba kuhakikisha hiyo biashara yako inaharibika. Walijifunga kwa kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya mashauri, wakapatana kwamba sasa hapa yani hatuli wala hatunywi. Wewe tukisema ufunge, mwingine anasema mimi nilisema nitafunga siku 3, mwingine siku 10. Hizo siku nyingine unamwachia nani? Watu zaidi ya 40. Sasa wewe unajua wako ambao wanakuotea, ambao wamejifunga kwa viapo, unajua wako wangapi? Hapa wanasema zaidi ya 40. Ina maana kama ni zaidi unaweza kuambiwa 60, 80, 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mstari mwingine. Tuangalie mstari wa Yeremia. Tuangalie mstari wa Yeremia. Yeremia sura ya 18. 18, 18. Yeremia 18, 18 anasema, hapo ndipo waliposema, njoo na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii.
Njoo tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Mstari wa 19. Niangalie Bwana, ukasikie sauti ya wanaoshindana na mimi. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wamenichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, utoe nguvu zao kwa upanga, uwatoe nguvu za upanga ziwapate, wake zao wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao, waume wao wauawe na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao. Hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla, kwa maana wameichimbia nafsi yangu, wamesema nao wameifichia miguu yangu mitego. Lakini wewe Bwana unajua mashauri, wewe Bwana unajua mashauri yao juu yangu na ya kuniua. Usiwasamee uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele ya macho yako, bali wakwezwe mbele zako, watende mambo wakati wa hasira yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanafanya mashauri ya kumuua Yeremia na wanasema tusiangalie chochote. Yaani hata kama mtu ulishawahi kumfanyia jambo jema, kuna namna uliwahi kumsaidia, wanasema hata tusikumbuke yule msaada wake. Hata kama aliwahi kunifanyia 1 2 3, mimi sijali. Kuna watu mmewasaidia hata huko makazini, anajua kabisa kwamba umemsaidia, lakini anasema hata kama yeye ndiye aliyenisaidia nikaingia kazini, lazima nimfanyie cha kumfanyia, anafukuzwa ili niingie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Tutakachoenda kushughulikia leo ni mashauri mabaya yaliyopangwa juu yetu, na zaidi mashauri yaliyobeba mauti. Hapa wanawaza kumuua Paulo, hapa wanawaza kumuua Yeremia. Je, wewe wanashindwa nini kuwaza kukuua? Wanakuogopa? Hapana. Kwa hiyo kama hawakuogopi, hakikisha unaomba. Angalia mstari, angalia kitabu cha Yeremia hiyo hiyo 32. Yeremia 32 mstari wa 19. Kuanzia mstari wa 17 anasema, Bwana wangu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu, kwa mkono wako ulionyooshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndio jina lake, mkuu wa mashauri, muweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadri ya njia zake, kwa kadri ya matunda ya matendo yake. Natafuta hii sentensi. Mkuu wa mashauri, muweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za mwanadamu, kumpa kila mtu kwa kadri ya njia zake na kwa kadri ya matunda ya matendo yake. Huyu aliyekutendea haya, anayefanya mashauri, Mungu anaona, alipwe naye kwa kadri ya matendo yake. Na ndio maana tumeona juu ya Yeremia. Yeremia anasema hata kama ni watoto vijana wao wafe kwa upanga, wake wauke zao wafiwe watoto wao, wanaume wapigwe huko vitani. Ni nini? Kwa sababu anastahili kuyapata hayo. Kwa nini ananiotea mimi kuniua? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Isaya 8:10. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nami. Na Zaburi 33 anasema yeye Mungu hubatilisha mashauri ya watu na huwatia waganga wazimu. Kwa hiyo tunachokwenda tunaenda kubatilisha kila aina ya mashauri yaliyopangwa kwa ajili yetu. Mashauri ya mauti, mashauri ya kuua ndoa, ya kuua kazi, ya kuua huduma. Hayo mashauri yote yakabatilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Basi jiandae kwa ajili ya kuomba. Jiandae kwa ajili ya kuomba, mtu wa Mungu. Asema Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kubatilisha mashauri hayo walioyashauriana kwa ajili yako, au waliolenga kukuua, au wanaowaza kukuangamiza, mashauri yao yakabatilike katika jina la Yesu. Haleluya. Basi twende mbele za Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ulilolituma kwangu ili nisiangamie. Nimesoma ya kwamba kuna mashauri yaliyopangwa kwa ajili yangu, kuna mashauri yaliyopangwa kwa ajili ya Yeremia, kwa ajili ya Paulo, kwa lengo la kuwaua. Yamkini na mimi kuna mashauri ambayo sijayajua, lakini yapo, malengo lake ni mauti juu yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba toba, naomba rehema juu ya kila mlango ulioko wazi ambao adui anautumia kuleta mashambulizi, kufanya mashauri juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi Bwana, ukanihurumie, ukanisamehe, ukanitakase sawa sawa na kusudi lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, nakusihi Bwana Yesu ukanihurumie, nabatilisha kila mashauri yaliyopangwa, maana umeandikwa, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kila mashauri yaliyopangwa, naenda kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha mashauri yote. Naingia sasa kila shauri la uharibifu, kila patano, kila makubaliano waliopatana wakajifunga kwa viapo, wakatoa na sadaka, wakafanya na ibada kwa lengo la kuniua, kwa jina la Yesu nabatilisha mashauri yao, kalenda zao, mikakati yao, mikataba yao waliopanga, waliokubaliana kwa ajili ya kuniua, kwa damu ya Yesu, kuua kazi yangu, kuua watoto wangu, kuua ndoa yangu, kuua hiyo biashara, biashara ya mama yule, kazi ya mama yule na yule baba na yule kijana, kwa damu ya Yesu ninabatilisha, ninabatilisha mashauri yao, maana imeandikwa, semeni neno, fanyeni mashauri nayo yatabatilika. Semeni neno nalo halitasimama, kwa damu ya Yesu. Mashauri yao, kalenda zao, maagano yao, mikataba yao inabatilishwa, inabatilishwa. Ninabatilisha mikakati yao, maagano yao, uharibifu wao, mashauri yao juu ya kazi yangu, juu ya nyumba yangu, na watoto wangu, na ndoa yangu, na mme wangu, na watoto wangu. Nabatilisha leo, nabatilisha sasa, nabatilisha yote kwa jina la Yesu. Nayabatilisha, nayatengua, nayabatilisha, nayatengua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mashauri yanabatilika, yanaondolewa, yanabatilika kwa damu ya Yesu. Ninayaondoa mashauri yao, agenda zao, kalenda zao, mikakati yao kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, kila kalenda zao, maagano yao, viapo vyao, mifungo yao inabatilishwa, inaondolewa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Ninafuta sasa mashauri yao juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, kila walichokikusudia, kila walichokisema ninakifuta, nakibatilisha, natengua na njama zao, makubaliano yao hayatakuwa, hayatafanikiwa. Ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Baba, kwa damu ya Yesu, kila roho za uharibifu ninaziondoa, ninabatilisha juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya huduma yangu, kwa damu ya Yesu. Hao waliofanya hayo mapatano walikuwa zaidi ya 40. Kwa damu ya Yesu ninavuruga hilo kundi ambao limeungana kufanya vita na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Ninalivuruga sasa, ninalivuruga sasa, nalivuruga sasa hilo kundi lote, ninalivuruga, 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 ninalivuruga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavuruga hilo kundi, ninalivuruga kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, Baba mtakatifu, kora masaka riandorobokoria, ninavuruga, ninavuruga, ninavuruga makubaliano yao, mapatano yao, na wachafulia usemi kama ambavyo waliungana kujenga mnara wa Babeli, lakini Bwana kawachafulia lugha raposaya, nami nachafua usemi wao, kila waliokubaliana kwenye ulimwengu wa roho, waliopatana, waliofanya na vikao, wakajifunga na viapo, wakafanya na mashauri, kwa damu ya Yesu. Mungu.
Mungu mtakatifu, Baba mwema, Mungu wa milele, wewe uliye mwaminifu na wa haki, oria masaka rapashanda mando robosaka repokosiki rimashando raposaka rebobosiki rindaramakoria mandarabasaka riamasaka ropokosiki rindaramasaka oriamando rimamasaka yenderebobosi rikarabakoria ropokoria mandaribosaya indirimando rapakoria rapasaka reboshanda mandarabakoria. Ninabatilisha, ninabatilisha kalenda zao, maagano yao, miungu yao, ratiba zao, nabatilisha kwa damu ya Yesu, na hizo sadaka walizozitoa kwenye madhabahu zao ili kuniua, kwa damu ya Yesu ninasimama na sadaka ya damu ya Yesu ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikaniondolee viapo vyao, maagano yao, mikakati yao, manuizo yao, uharibifu wao, kwa damu ya Yesu, juu ya huduma yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, ninaondoa sasa, ninaondoa leo kwa damu ya Yesu. Ninabatilisha mashauri yao, viapo vyao, maagano yao, kila agano waliloagana mauti linabatilika, kila shauri waliloshauriana kuzimu nalibatilisha, naliondoa, nalitengua, halitasimama, halitafanikiwa. Ninafuta kalenda zao, maagano yao, ninafuta manuizo yao kwa jina la Yesu. Hiyo mauti iliyoachiliwa kwenye malango yangu, kwenye huduma yangu, ninafuta na itengua kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti, hakuna kifo juu yangu. Kifo cha kiroho, kifo cha kimwili hakitatokea, hakitakuwa kwa damu ya Yesu. Waliolenga, wanaowaza kuniua kimwili, kuua ndoa, kuua uchumi, kuua huduma, kwa damu ya Yesu ninaachilia damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Kristo mwenyewe. Napangua hiyo mauti juu ya huduma yangu, ninaondoa hiyo mauti juu ya mwili wangu, naondoa hiyo mauti juu ya ndoa yangu, juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu, juu ya huyo mama, juu ya huyo baba, juu ya hiyo kampuni, juu ya hiyo ofisi, juu ya hilo duka, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Baba, riaposaya ora masaka rindorobokoria mandarabasaka rapakoria rindarabasaka rapashando mandarabakoria rindorobosaka rapasaka mandarabakoria rindorobosaka rapakoria mandarabakori rindorobosaka. Hiyo mauti iliyopangwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yamkini kuna madhara ambayo yamenipata tayari, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Ninafufua sasa kila vilivyouliwa kwenye ulimwengu wa roho, vinafufuliwa, vinafufuliwa. Huduma inafufuka, uchumi unafufuka, afya inafufuka, ndoa inafufuka, watoto wanafufuka katika jina la Yesu. Orabashanda mandorobosiki rikoroboshanda mandarabakoria, kwa damu ya Yesu. Orabasaka rimashanda orabasaka rimamama orabasaka rindarabakoria rapashanda mandarabakoria rimosaka. Yaliyopangwa, yaliyokusudiwa na uisha leo kwa damu ya Yesu. Huduma iuishwe, huduma iwe hai, biashara iwe hai, kazi iwe hai. Ora masaka rimasaka kora bashanda mandorobokoria rapakoria rindarabasaka rapakoria mandarabasaka rikorobokoria, kwa damu ya Yesu. Koria masaka rindarabakoria mandarabakori rindorobosaka rapapapa reposaka mandaramakoria rindorobokoria, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, vikawe hai leo, vikawe hai leo. Ninafufua vilivyouliwa, maana lengo lao ni kuua. Hayo mashauri ni ya kuua, kwa damu ya Yesu. Wanaolenga kuua hiyo biashara, kuua hiyo kazi, kuua hiyo ndoa, kuua watoto, kwa damu ya Yesu ya agano jipya, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapangua, ninakataa, hakuna mauti, hakuna kifo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ramasaka, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, nami nageuza kila uharibifu uliokusudiwa, uliopangwa.
Juu yetu, juu ya kazi zetu, juu ya nyumba zetu, kwa damu ya Yesu ninafuta kabisa, ninageuza kwao na warudishia wao, yakawapate wao kwa damu ya Yesu, kama ambavyo Yeremia alisema, umesikia Mungu, umesikia viapo vyao, makusudio yao ya kutuua, na hiyo mitego waliotutegea, na hizo nyavu walizoziandaa ili kunasa miguu yetu, ili kunasa hatua zetu, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, je, mema yalipo baada ya mabaya, kwa damu ya Yesu, kila aliyewaza hayo mabaya yakamrudie, yakampate yeye kwa ghafla, kwa damu ya Yesu. Kwa namna ambavyo alituandalia sisi, tunageuza kwake mara saba kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyisheni na kuzidi, nasi tunageuza hiyo roho ya mauti ikawarudie wao na nyumba zao kwa damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye mitego yao, kwenye uharibifu wao, kwenye mashimo yao, tunajitoa kwa damu ya Yesu, tunajitoa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunatoka sasa, tunatoka huko, tunajitoa kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, mwaminifu mwema, tunatoka huko, tunatoka huko na vitu vya kwetu tunatoa sasa kwenye makaburi walikozika, waneno walionena tunayafuta kwenye ardhi, tunayafuta na kuyabatilisha kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, raposiki riandarabakoria mandorobosaka, kwa damu ya Yesu. Baba mwenye nguvu, ropokosaka raposhanda mandarabakoria rindorobokorie mandorobosaka orapakoria mandarabasaka rikorobokoria rabobosaka mandarabakoria rindarabasaka rikoroboshanda mandira mando mandarabakoria rindorobosaya repokosiki rikoroboshanda mandorobosaya rikorobokoria rimasaka. Damu ya Yesu, vikafufuke, vikafufuke, vilivyokufa vikafufuke, huduma zifufuke, biashara zifufuke, kazi zifufuke, kila kilichokufa kikafufuke, hiyo afya ifufuke kwa damu ya Yesu. Vinafufuka, vinafufuka, vinafufuka kwa damu ya Yesu, maana damu yako imebeba uhai wako Kristo, katika jina la Yesu vikafufuke, vikafufuke kwa damu ya Yesu, vikafufuke. Tunavifufua, tunavifufua vile walivyoviua vinafufuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba takatifu Mfalme, kwa damu ya Yesu. Rapa koria mandarabasaka reposhanda mandaribosira rindorobokoria rapakosi rimandorobosa, kwa damu ya Yesu. Oria masaka rapashanda mandarabakoria rindorobokoria mandarabasaka rikoroboshanda mandarabakoria rindorobosaka, kwa damu ya Yesu. O rabasaka rimamamama o ramasaka rindaramakoria rapashanda mandaramakoria rindorobosaka rikorobokoria mandarabasaya, kwa damu ya Yesu. Rikoroboshanda mandaribosaya rekosiki rikarabakoria mandarabakori rindorobosaka, kwa damu ya Yesu. Rapapapa rimamama robosaka andaramakoria rindarabakoria repopoposi rimamasaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oria masiki rimamama ropokoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Nafufua vyote, nafufua kabisa, nafufua, nafufua, vifufuke, vitoke kwenye makaburi walikozika, walikofunika, kwa damu ya Yesu. Raposaya rimamasaka, nafufua kwa damu ya Yesu Kristo. Mashauri yao yanabatilika, maneno yao yanafutwa na kuondolewa juu yetu, juu ya watoto wetu, kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu, kwa damu ya Yesu vinafufuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Baba, rapo sheketa mando rabasaka, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sante Bwana, maana kutuepusha na mashauri yao na agenda zao, tunabatilisha, tunawarudishia wao. Achilia uzima, natamka uzima kwenye malango yetu, kwenye afya zetu, achilia uzima kwenye huduma zetu, zikauishwe, zikawe hai tena, zikasimame, zikastawi kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na utukufu ni vyako. Chochote kilichoamriwa Na kuzimu kibatilike, kiondolewe na kufutwa kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukiomba neema yako ya kutusaidia kuvuka na kuepuka na kuponywa katika makondoo, vyote vikabatilike katika jina la Yesu. Tupe neema e Bwana ya kusimama na kustawi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo tunaiweka mikononi mwako, tunaomba neema yako iende na sisi. Tunaombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali, walinde, wakinge na ajali na uharibifu wa kila namna. Tunaombea wagonjwa wako mahospitalini. Mungu, wewe ni Mungu uponyaye, katika jina la Yesu Kristo, ukawaponya na kuwarejeshea afya zao kwa damu ya Yesu Kristo. Simama wewe kama daktari mkuu, tabibu wa kweli Baba, ukawasaidia wamama wajawazito. Wengine wameambiwa pressure zimepanda, wengine walitarajia kufanyiwa pressure lakini wameshindwa kwa sababu pressure ziko juu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, ila yoyote ya uharibifu inafutwa na kutenguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ambao siku zao zimepitiliza, umesema wewe ni Mungu uletaye wana karibu, huwezi kulifunga tumbo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mwenyezi Mungu wetu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Nenda nasi e Bwana, bariki taifa letu la Tanzania, wajalie amani viongozi wetu, wape hekima na maarifa waweze kutuongoza sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Damu yako ya agano jipya ikaachiliwe kwenye mipaka yote, ukatujalie amani kwenye mitaa tunayoishi, tuondolee uharibifu na wizi na ila za adui shetani, katika jina la Yesu Kristo. Baba, siku yetu ni siku ya baraka, tukapokee mema, ikawe ni siku ya tofauti. Ziko siku nyingi zimepita, lakini siku ya leo ikawe ni siku ya neema, siku ya ushindi na kukombolewa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu mtakatifu, maana unaweza. Heshima na uweza na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kutakia siku njema ya baraka. Roho Mtakatifu akawe juu yako. Uombe zaidi, na nimekwambia kama walifanya mashauri juu ya hao, kumbuka hata sisi ni kama wale, ni wanadamu wale, na wao walikuwa wanadamu kama sisi. Kwa hiyo omba, mimi nakuwekea tu msingi. Ndio maana natamani unapoomba hapa, unaponifuatilia ukaomba, muda mwingine tenga muda tena omba. Yaani omba, kama utaomba basi mara chache, hata mara 5. Omba kisha unaomba. Ukiyaomba masaa, yani ukahakikisha walau tu kila ukiingia kuomba unaomba hata dakika 20. Kila ukiingia kuomba omba dakika hata 15. Ili mradi tu uhakikishe kwa siku unarudia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akutupe neema ya kuonana tena siku ya kesho. Namba zetu za sadaka ziko hapo. Fuatilia, omba, tuma sadaka zako, tuma meseji, omba ushauri kwa namba hizo hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.